Ya vijiko yani, style ya vijiko ile. Kwa hiyo imenichosha sana yani ile.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer yani tembo.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwa
Ukiangalia sasa hivi mwanamuziki Harmonize Konde Boy anakuja kwa kasi kweli kweli, mpaka inasemekana anavunja zile rekodi za Diamond Platnumz. Wewe unaonaje? Na Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Sasa hivi kasi imekuwa kubwa sana, Diamond ameanza kumtetemekea kabisa Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba.
ujue bwana, katika maisha kama hata ni kijana wako jinsi mnavyoishi, kwa hiyo lazima naye ampite mwalimu wake yani. Umeona? Kwa hiyo Konde Boy lazima ajitahidi sana ampite Diamond. Umeona? Kwa hiyo inawezekana anakuja kasi kweli yani. Japokuwa sifuatilii sana muziki, nasikilizaga muziki yao, lakini Harmonize yuko juu sana sasa hivi yani. Kwa kusema kweli yani.
Makonde huyu sasa hivi yuko juu kweli kweli.
Ah, tena yuko juu sana yani. Konge wenyewe muita Konde Gang.
Konde Gang, jeshi, Tembo,
Yes. Na juzi nimeona movie yake moja ametoka na ya vijiko yani, style ya vijiko ile. Kwa hiyo imenichosha sana yani ile. Ile style yake mpya yani.
staili mpya ya Harmonize.
Harmonize ile ya vijiko ile. Yule mwanajeshi, umeona?
Unaambiwa kwamba hivi unavyokuwa unaangalia kwa haraka haraka, mwalimu anapitwa na mwanafunzi wake, inaleta picha gani mzee? Hebu wana wako pale.
Hata wewe mwalimu alikufundisha chekechea yani. Ni mara nyingi yani mwalimu anabaki kwa mwalimu yani. Mwalimu hawezi kuwa rais, mwalimu hawezi kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo mwalimu atakuwa pale pale mwalimu. Kwa hiyo yeye elimu yake ndio imeishia pale pale. Kwa hiyo anajiendeleza na mambo mengine.
Diamond ndo kaishia pale pale yani sasa hivi kazi
Yaani sasa hivi ni mchuano sasa. Diamond naye anakuja kasi na kijana wake naye anakuja kasi, sababu wale ni wanamuziki yani. Kwa hiyo lazima wachuane yani. Kwa hiyo Diamond hataki kupitwa na kijana wake na kijana wake anataka ampite Diamond.
sasa hivi Diamond anatumia nguvu kubwa sana kwamba huyu kijana Makonde nimemlea huyu mimi. Sasa inakuwa kwaje hii kasi, mbona kama simuelewi hivi?
Lazima anaumiza kichwa sana kuhusu yule jamaa yani. Yaani hata usingizi hapati Diamond kwa yule jamaa. Sababu jamaa anakuja kasi sana yule Konde. Umeona? Yaani Diamond anaweza katupwa yani muda wote na yule jamaa. Sababu naye anakuja, sababu yeye ni mwalimu wake anakuja kasi sana. Na yeye mwenyewe kijana wake anakuja kasi. Kwa hiyo ni mchuano mkubwa sana yani. Umeona?
Harmonize hataki kushuka wala Diamond hataki kushuka.
Ndio yani hapo hicho pindi yani Diamond anaweza kashushwa na yule jamaa. Sababu jamaa yuko juu sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachoomba ni Konde Boy yani ajitahidi sana awe mwanamuziki juu kuliko hata mwalimu wake. Na yani anatakiwa mwanafunzi uwe juu kuliko mwalimu kwanza. Umeona?
Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Lakini wasanii ambao wanachuana vikali ni Harmonize na Diamond Platnumz. Unadhani kwa haraka haraka wasanii wengine wanavyokuwa wanaona michuano hii wanakuwa wanatafakari kitu gani?
Yaani kwa kusema ukweli mimi nyimbo zenu nazozifili kabisa zile nyimbo zile. Mimi napendaga nyimbo za kina TID. Umeona toka enzi za TID mimi ndo nasikizaga sana sometimes nyimbo zile za mnyama yani zeze, unajua zeze ile.
TID mnyama
Sasa ile zeze enzi zake sasa sisi ndio tulikuwa yani kwa sana yani, umeona bwana. Kwa hiyo yani inabidi wanamuziki wote inabidi wajitahidi yani. Yaani ukiona muziki ni kama biashara, inabidi sasa wapambane yani, kama muziki uwe kama muziki yani. Vijana yani, au vijana wengi waimba. Kwa hiyo muziki kama tufanye kama ni bahati vile au sababu hapo wengine wanajua kuimba kuliko hata Harmonize wapo. Wale kuna watu walianza muziki kama kina nani mtoto wa Morogoro nani huyu Nine anaimba vizuri sana.
Belle 9.
Sema kana ni wapenzi tu au ni kipaji cha kama Harmonize wa juzi juzi tu, lakini sasa hivi yuko juu zaidi yani. Sababu ukisema Ben 9 na Konde Boy, Ben 9 kaanza muziki muda mrefu.
Belle 9 alianza muda mrefu, lakini sasa hivi Belle 9 hasikiki kabisa.
Asikiki kabisa yani sasa hivi.
Mzee wa sumu ya penzi.
Umeona bwana. Kwa hiyo sababu Konde Boy sasa hivi ni kioo cha jamii, yani watu wanamwangalia yeye, na yaani sasa hivi ni mpambano mkubwa kati ya Diamond na Konde Boy yani. Wao ndo analishikilia ni jiji yani kuhusu muziki yani. Na sasa sijajua wamepitia mbinu gani mpaka sasa hivi wanawika sana kutokana na watu wa zamani. Sababu zamani muziki ilikuwa kutokana na sasa hivi, sio kama sasa hivi. Unajua muziki ya zamani kama kina Professor J.
Ukisema kina Mbilinyi, yeye ndio kwa muziki bwana. Watu ukiangalia kusikiza muziki, umesikiza muziki Bongo Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo yani kutokana na vizazi vya sasa hivi kama vinakuja kwa kasi sana. Umeona kiongozi?
Sasa hivi muziki unalipa kuliko zamani.
Kwa kusema kweli sio muziki tu. Zamani yani kwa sasa chochote kinalipa. Ujue zamani hata walimu walikuwa wanapokea mshahara 200,000. Lakini sasa hivi watu wanapokea, yani sasa hivi kizazi cha sasa hivi kimekuwa kipaumbele sana yani. Umeona? Sababu nakumbuka hata miaka ya nyuma ile baadhi ya wafanyakazi wanapokea mshahara mdogo, yani hawaikizi mahitaji, sio kama sasa hivi. Sasa hivi watu wanajeshi wanapokea hela nzuri, walimu wanapokea hela nzuri. Kwa hiyo kizazi cha muziki sasa hivi ni muziki kama muziki sasa hivi wako kutoka juu zaidi kuliko wa zamani. Sasa mtu anapiga mtu anaitwa sehemu anapiga hela nzuri, anapiga milioni 10 muziki bwana. Lakini zamani mtu ukimleta sehemu ana milioni tu, wale wa vijana. Kwa hiyo muziki sasa hivi unalipa. Umeona bwana.
Sema wasanii wetu sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi, wanasema kwamba nyimbo za mapenzi ndio zinauza sana, mara nimeacha, nimeachwa.
Vijana sasa hivi wanapenda sana mapenzi kuliko chochote yani. Vijana sasa hivi wanapenda sana mapenzi kuliko chochote yani. Yaani mapenzi yanaumiza yani. Kwa hiyo mtu akishaumizwa ndio aenda kutoa nyimbo bwana nimeachwa, na kama wakiwa wote wanastarehe, lakini sasa pale wanapoachana pale ndio wanaanza kutoleana nyimbo bwana nimeachwa bwana hivi ndio inavyokuwa yani hivyo. Kwa hiyo sio wanamuziki tu, hata jamaa hapa anaweza kaumizwa akaja kanidai bwana demu bwana kaniacha bwana mshikaji wangu. Kwa hiyo mapenzi yanaumiza sana yani kusema ukweli.
Bwana bro, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa kuendelea kuvunja mpaka rekodi za Diamond Platnumz Simba yu.
Mimi bwana namuomba Mwenyezi Mungu aendelee hivyo hivyo.
Harmonize.
Harmonize. Yaani awe antisha hivi hivi yani. Muona bwana. Namuombea maisha marefu kwake yani jamaa. Mwanamuziki wetu. Muona bwana.
Kijana kutoka Tandahimba.
Kijana kutoka Tandahimba.
Chitoholi huko.
Kitangali wenyewe. Anasema Kitangali huko. Haina tatizo basi kiongozi.
Sio? Hii inaitwa PTV Tanzania. Smartphone unayo?
Smartphone ninayo.
Ingia YouTube naandika PTV Tanzania, hii hapa hii.
Haya, PTV Tanzania. Basi haina tatizo.
Kutana na interview zako pale ukimchambua Harmonize kijana huyu.
Basi haina tatizo kiongozi. Tuko pamoja.
Wala bro.
Haina tatizo.
Bro vipi?
Yeah. Wa. Yeah, mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer yani. Tembo.
Mimi ndo kamanda, mimi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.